Kabadi ni kwamba Kasarani Lions ilishindwa alama 31 kwa 55 na JKUAT Assassins kwenye mechi siku ya nane ya ligi kuu ya mchezo wa Kabaddi katika ukumbi wa uwanja wa Kasarani. Ligi hiyo itatumiwa kuichagua timu ya taifa itakayoshiriki kwenye mashindano yajayo ya kimataifa ya Kabaddi itakayoandaliwa mwezi Machi nchini Bangladesh.
Chuo Kikuu cha JKUAT kiliishinda Kasarani Lions alama 55 kwa 31 na kunyakua alama muhimu kwenye ligi hiyo. Chuo Kikuu cha Nairobi kilizoa alama 5 baada ya kuandikisha ushindi wa alama 60 kwa 55 dhidi ya Chuo Kikuu cha Machakos. Kwenye mechi nyingine, Kasarani Lions iliilemea Administration Police alama 70 kwa 30 na kuimarisha matumaini ya kumaliza kileleni pa msururu wa ligi hiyo. Timu itakayoshinda ligi hiyo ambayo itakamilika tarehe 28 mwezi huu itatuzwa zawadi ya pesa taslim na kikombe. Timu mbili za mwisho zitashushwa ngazi ilhali timu nyingine mbili zitapandishwa daraja kushiriki kwenye mkondo wa pili wa ligi hiyo. Mkondo wa pili unatarajiwa kuandaliwa mwezi Mei. Ligi hiyo itatumiwa kuchagua timu ya taifa itakayoshiriki katika mashindano yajayo ya kimataifa ya kabadi itakayoandaliwa mwezi Machi nchini Bangladesh. Kingori Mwangi, Darubini Michezo.